Kwa hiyo ni vizuri mjipange miradi yote, sio tunaona tu tufanye sampling hapa tu. Mbao zipo, lakini kuna kazi zile ambazo haziingiliani zinaweza zikaendelea. Ni issue sana na ni jukumu la mafundi kuongeza mafundi zaidi kwenye huu mradi, lakini kama tulivyokubaliana tarehe 28 na tutakuja baada hapo tuone nini ambacho kimeendelea, lakini tunatamani huu mradi ndani ya mwezi mmoja hiyo hapa yanainuka, majengo yote yawe yameinuka. Hapa ni majengo mangapi? Madarasa 8 6, madarasa 8 kwa mradi wa 600 si wa siku tu, ni madarasa 8 na miundombinu mingine ikamilike, majengo yote yaende kwa wakati mmoja. Material sasa hivi ni tofali tunaziona zipo, mawe yanaingia na mvua zimesimama. Kwa hiyo mawe yaje, kokoto zije. Hapa sasa hivi kokoto hamna, mchanga uwepo wa kutosha, hakuna kusimama. Sio katoka tena mvua unasema tulisimama kwa sababu ya mvua. Mvua imesimama kidogo, hakisha mawe, tofali, sijui kokoto vipo site. Mbao tunaziona zipo, mabati yapo. Lakini kama tulivyoelekezana kwamba procurement plan maana yake iwe ahead ya ile plan ya ujenzi. Sasa tunategemea kwamba hatua tuliofikia vifaa karibu vyote vitapatikana, vitakuwepo site, ili mafundi wasisimame. Maana muda wengine wanaondoka kwa sababu vifaa hamna, simenti hamna. Sawa jamani. Kwa hiyo mkurugenzi, nafikiri naomba mkalifanyie kazi. Naomba kwa sababu najua mna kikao kingine, mna jukumu lingine pale na Mheshimiwa DC. Tuwaruhusu hii miradi mingine kwa wenzetu wanakuja Jumatatu, sasa wataweza kuipitia hii miradi mingine waone kwa ujumla. Lakini kazi tunayo miradi 172 yote tunatamani iishe ndani ya wakati, na sitegemee kama tutakuwa na fedha ambayo itavuka mwaka. Hilo kwangu sitakuwa niko tayari. Kwa hiyo naomba halmashauri muamke, commitment iwe kubwa, na sasa sitegemee nikute mtu amekaa ofisini, watu waende site wakasimamie. As we speak, hii inaanza sasa.